Ihanja oye! Ikungi safi! Hamjambo wana Ihanja? Nakushukuruni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Singida na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida pamoja na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, lakini napenda nitambue pia uwepo wa viongozi wa vyama rafiki, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi na madiwani na watendaji wa halmashauri, viongozi wa dini mliopo, wakuu wa idara na vitengo, wenyeviti wa vijiji na wenyeji wetu wana Ihanja na vitongoji vyake, wanahabari na wana vikundi mliotutumbuiza. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, kwanza nianze na shukrani nyingi sana kwa wilaya hii ya Ikungi kwa mapokezi niliyopokewa toka asubuhi. Kila nilipokwenda watu ni wengi wamenipokea, nashukuru sana. Lakini pia nikiendelea na shukrani zangu, nishukuru sana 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 kwa zawadi mlizonipa. Nimepewa zawadi kule Mang'onyi, lakini pia nimepewa zawadi hapa Ihanja ambazo zitanipa nguvu mimi na ujumbe wangu kuendelea na ziara. Mbuzi na kuku tuliopewa tutakwenda kunywa supu leo, kesho, tuingize nguvu ya kuzunguka zaidi Singida. Kwa nawashukuru sana. Lakini nilisema mbunge wenu nitamwita mimi kuja kukabidhi saruji kwa sababu nilikuwa na kitu cha kuongezea juu ya saruji. Ndugu zangu, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa mwanangu Mheshimiwa Kingu kwa kazi nzuri ambayo ameifanya hapa ndani ya jimbo lake. Lakini wakati nanong'ona naye aliniambia, utakachokitoa mama, tutaangalia kwenda kumalizia maabara upande wa pili kwa jimbo la mwenzangu, kwa sababu wale hawana usaidizi sasa hivi, kwa tutakwenda kufanyia kule. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nimpongeze sana Mheshimiwa Kingu, na alipokuwa akisema mambo yake hapa nikasema kwa spidi ile mkuu wa mkoa asinite kusema baada yeye, maana mimi nitaonekana siongei kitu. Alikuwa anaongea kama cherehani hivi, yeye na Juma Aweso, sio kwa sababu ni vijana, spidi yao ni kali sana, lakini kumbe sio kusema tu, hata kutekeleza spidi iko hivyo. Kwa nichukue nafasi hii sasa nimwite mwanangu Elibariki Kingu, mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Ikungi, ili aje kukabidhi saruji ile. Lakini pamoja na saruji ile, mimi kama mama nami nitachangia mabati 200. Kwa hiyo Kingu, karibu sana uje kukabidhi.
CCM oye! Mama Samia Suluhu oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yangu, kwanza ninakushukuru sana. Kama nilivyosema, wewe ni mama mnyenyekevu. Tukio hili sisi tulikuwa hatujaliweka kwenye ratiba, lakini tumekuangukia miguuni, na kwa sababu mama wewe ni mpenda maendeleo, umeturuhusu. Ninaomba sasa kwa heshima na taadhima, mama, uniruhusu waje mbele hapa mkurugenzi wetu wa wilaya na mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa halmashauri, niweze kuwakabidhi risiti ambazo zimenunua simenti hiyo. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, simenti hiyo ninanunua mimi na marafiki zangu ambao wananiunga mkono katika juhudi za kuwaletea Watanzania na wananchi maendeleo. Kwa hiyo hii ni awamu ya kwanza, tutashusha mifuko 600 Lakini pia itakuja awamu ya pili ambapo pia tutashusha mifuko 600 kwa ajili ya kuendelea kupanua madarasa, hospitali na kukisaidia chama changu, Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ninaomba vyerehani ambavyo vinagawiwa kwa kina mama, vyerehani vya kisasa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi toka nimeingia madarakani niliahidi kugawa vyerehani 10 kila kata. Hapa ninapozungumza tumeshagawa vyerehani kata ya Makilawa, tumegawa Minyuge, tumegawa Irisia, tumegawa hapa Iranja, na leo tunakwenda kuongeza vyerehani 10. Mama, vyerehani hivi vinawasaidia kina mama katika ujasiriamali, wanashona vitu, wanapeleka kwenye magulio, wanapata kipato. Kwa hiyo nina risiti hapa ambayo tumelipa kwa ajili ya vyerehani 10, lakini tuna risiti ambayo tumelipia simenti. Naomba kwa heshima na taadhima viongozi hawa mama waje tuwakabidhi wakagawe kwenye maeneo hayo husika.
Mifuko hiyo ya saruji imeenda kutawanywa katika majimbo yote mawili ya wilaya ya Ikungi ili kukamilisha baadhi ya majengo ya maabara pamoja na zahanati.